Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathiran wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, aljazau min jinsi al-amal, malipo yatokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala huwa ni jinsi moja na amali aliyoitenda mja. Mja akifanya amali fulani hulipwa malipo yafananayo na amali yake, na hatukusudii mfanano wa kwamba alhasanatu bilhasana, analipwa malipo mazuri kwa sababu ya kitendo kizuri. Hatukusudii hivyo tu, bali tunakusudia kwamba tendo alolifanya fulani husababisha wakati mwingine malipo yafananayo na kitendo kile kile. Kinyume chake pia kwamba ovu fulani anaweza akalifanya mja akalipwa malipo yaliyofanana na ovu lile. Aljazau min jinsi al-amal. Kwa mfano, aliyewaasi wazee wake wawili atarajie naye kuja kuasiwa na wanawe, kwa sababu aljazau min jinsi al-amal. Aljazau min jinsi al-amal, kwanza katika dunia inawezekana mwanadamu mzuri fulani alolifanya likasababisha na Allah azza wa jalla amlipe zuri kama hilo katika dunia. Na ndiyo maana unakuta kwamba kuna watu wanapata mazuri fulani duniani kwa sababu na wao waliyafanya kama yale. Hivyo hivyo katika upande wa maovu, hayo ni hapa duniani, malipo ambayo Allah azza wa jalla anayalipa, basi huwa kuna mfanano. Imekuja hadith, yule atakayemkirimu mzee wa Kiislamu akamfanyia wema na ihsan, basi na yeye hatokufa mpaka apate mtu wa kuja kumkirimu na kuuthamini ule utu uzima wake. Hadithi hii inamaanisha kwamba malipo yanakuja yakiwa yanafanana na kile kitendo cha mja. Ikiwa ni mambo ya hapa hapa duniani, huwa kuna mfanano baina ya malipo na kitendo, au baina dunia na akhira. Imekuja hadithi, atakayekunywa sumu duniani akajiua, basi atapewa sumu kama hiyo akhira, anywe iwe inamtesa na kumsumbua ndani ya jahannam. Pia aliyejichoma kwa chuma kama vile kisu na mfano wake, iwe ni kisu iwe ni mkuki, atapewa silaha kama hiyo ajichome nayo ndani ya jahannam. Aliyejitupa kutoka sehemu ya juu, basi atawekewa mazingira kama hayo ya kujitupa katika moto wa jahannam. Kajitupa kutoka kigorofani katika dunia, atawekewa mazingira kama ya milima ndani ya jahannam. Mbali ya adhabu kuu ya moto, kutakuwa na adhabu kama hiyo ya kujiangusha na huku anaumia, lakini kule itakuwa hakuna kifo. Kwa hiyo mazuri yana malipo yake. Ni sawa tu mwanadamu aharakiziwe mazuri kama hayo duniani au akapatiwe akhira, na mabaya hivyo hivyo. Miongoni mwa hayo ni atanfis anil gharim, kumfariji kwa kumpa uwasaa mdaiwa. Yawezekana katika mazingira ya biashara mtu anamdai fulani, mdaiwa jukumu lake yeye asifanye mumatala, asicheleweshe kulipa, asilipe ulipaji mwovu, bali akumbuke ihsana alipokopeshwa, asifanye kitendo hicho. Hilo ndio jukumu la mdaiwa. Na jukumu la mdai kumfanyia wepesi mdaiwa wake. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi ya Abi Qatada, hadithi aliyopokea Al-Baghawi katika Sharh Sunna, na akasema yeye mwenyewe kwamba hadha hadithun hasan, na hadithi imo ndani ya Sahihu Targhibi wa Tarhib. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man nafasa an gharimih, yule atakayemfanyia wepesi mdaiwa wake. Atanfis, kampa nafasi, anaweza kupumua. Katika lugha ya Kiarabu an-nafas maana yake ni kupumua, kuweza kuvuta pumzi. Mazingira ya kwamba mtu hawezi kuvuta pumzi, kabanwa katika mahala ambapo hewa haipiti, huwa shida yake ni kubwa. Na hata kifo cha al-ikhtinaq, cha kukosa pumzi, ni kifo kibaya sana, mithili ya kifo cha kunyongwa, Allah tuhifadhi, au kufa baharini, Allah tuhifadhi. Hivyo vyote ni vifo vibaya kwa sababu ya fuqdanu nafas, kukosa uvutaji wa pumzi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tanfis, kumpatia wepesi mtu. Kuna watu wakidai wanadai vibaya, ilhali ya kuwa Uislamu umemwambia atoe wakati, atoe muda, atoe muhula. Wa in kana dhu usratin fanadhiratun ila maisara, ikiwa mdaiwa ni mwenye uzito wa kipato wala hana nia mbaya juu ya ulipaji, lakini mambo yamemuia vigumu, basi jukumu la mdai nadhira, kusubiria, fanadhiratun ila maisara, mpaka muda wa kuwepesikiwa mdaiwa wake. Sasa nini natija na kheri ya atakayefanya wepesi? Na yeye atafanyiwa wepesi. Man nafasa an gharimih, yule atakayemfariji kwa kumpa uwasaa mdaiwa wake, kama vile kumuongezea wakati. Ni kweli walikubaliana deni lilipwe muda fulani, lakini imekuwa vigumu kwa mdaiwa na kumekuwa na uzito, basi hapo pia pana amali njema. Ndugu zangu Waislamu, amali njema si tu ibada baina mja na Mola kama siyam za sunna na ibada mbalimbali, bali haya mahusiano mazuri baina ya waja wao kwa wao yana kheri kubwa, yana fadhila. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema atakayemfariji au maha anhu, au akamfutia deni, iwe lote au sehemu ya deni, kana fi dhilli al-arshi yawm al-qiyama, huyu mtu atakuwa katika kivuli cha arshi siku ya Kiyama. Kaahidiwa kivuli unayo. Na hadithi hii ni hadithu sahih, kwa sababu ya kumfanyia wepesi mdaiwa wake. Nafasa fanufisa anhu, kafanyia wepesi mwingine na yeye akafanyiwa wepesi, kalipwa malipo yafananayo na alichokitenda. Kwa sababu kuungua juani siku ya Kiyama hilo ni balaa kubwa. Jua liko karibu sana. Hadithi inasema qadra almil, kwa kiwango cha mil. Mpaka rawi akasema sijui inakusudiwa almil masafa maalumu au inakusudiwa ujiti wa kupakia wanja. Ujiti wa kupakia wanja machoni huwa ni mdogo, labda ni inchi 3, ukizidi umezidi kidogo, ni urefu wa kidole. Lakini mazingira hayo ya kutisha, jua liko karibu kwa urefu wa kidole tu baina ya vichwa na hilo jua. Kwa tafsiri ya pili ya neno almili, ikiwa ndio hilo ndio lilokusudiwa, ina maana ya kwamba hali itakuwa nzito. Katika mazingira kama hayo, huyu mja ambaye kamfariji mwenziwe atawekwa katika kivuli. Na ukimwona mtu kawekwa kivulini siku ya Kiyama, huko mbele kunatarajiwa kutakuwa kuna kheri. Wepesi ushaanza katika mazingira ya kisimamo tu, watu wamesimamishwa. Ina maana katika vituo vijavyo huyu bwana anatarajia kupita salama. Vituo tofauti viko akhera. Kuna kituo cha mizan, kuna kituo cha kuvuka juu ya sirat, yani kuna mawaqif na kutakuwa na hali tofauti zitawakuta watu akhera. Kwa ufupi, ndugu zangu Waislamu, matayarisho ya kheri yanahitajika duniani. Watu wafanyiane ulaini, Waislamu wafanyiane wepesi. Humwepesishii mwenzio isipokuwa na wewe utawepesishiwa, na hutii uzito kwa watu isipokuwa unatengeneza mazingira ya uzito juu ya nafsi yako pia, kwa sababu aljazau min jinsi al-amal, malipo hufanana na amali aliyoitenda mja. Zuri litasababisha upatiwe zuri na wewe, na baya litasababisha baya. Na wakati mwingine Allah azza wa jalla anaanza kulipa duniani juu ya mazuri walioyatenda watu au mabaya yao, na wakati mwingine malipo huwekwa akhira. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba dini yetu ya Uislamu inatutaka tuwathamini wenzetu, tuwafanyie wema na ihsan na kheri mbalimbali. Na hadithi hiyo imekuja pia katika riwaya ya As'ad ibn Zurara, hadithi nyingine ya As'ad, Mtume amesema man sarrahu an yudhillahu Allahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh, yule ambaye anapenda, hadithi hii imekuja kwa matamko haya, yule ambaye anapenda Allahu azza wa jalla amweke katika kivuli siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa cha Allah, falyuyassir ala mu'sir au liyadha anhu, amfanyie wepesi mwenye uzito wa kipato ambaye anadaiwa, huyo mdai wake amfanyie wepesi, au liyadha anhu, au amsamehe na kumdondoshea lile deni. Hadithi amepokea Tabarani katika Al-Kabir, na hadithi ina shawahid, hadithun sahih. Hiyo basi inatupa nguvu sisi Waislamu kukimbilia katika khairat kama hizi, kuhakikisha kwamba na sisi tunajitengenezea mazingira mazuri akhira, kwa sababu ule uzuri utakaomfanyia mtu basi Allah azza wa jalla naye ataurejesha uzuri huo kwako. Masahaba tofauti wamepokea hadithi hii. Tumeona Abu Qatada akapokea, Saad ibn Zurara pia, hata Abu Huraira radhiyallahu anhu naye kapokea hadithi hiyo kwa matamko ya man andhara mu'siran au wadaa lahu, yule atakayempa muda mdaiwa wake au akamdondoshea deni, adhallahu Allahu yawma alqiyamati tahta dhilli arshihi yawma la dhilla illa dhilluh, Allah atampa kivuli chake chini ya arshi yake siku ya Kiyama, siku ambayo hakuna kivuli la chake. Masahaba tofauti wamepokea hadithi hii. Ina maana ya kwamba mja akimbilie kheri hii na aone kwamba katika hilo anatengeneza mazingira ya salama yake ya akhira. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.